Tena kwa wakati. Mwananchi apokelewe kwenye ofisi za serikali, asikilizwe na ahudumiwe. Tulishatoa mwongozo juu ya namna ya kuwatoza ushuru wananchi. Biashara kama zile, serikali ilishapiga marufuku kwamba yule mwanamama ametengeneza maandazi, maandazi yenyewe 20, amekaa pale toka asubuhi, hata mnunuzi hayupo. Watu wakasa hawataki kununua, halafu unamwambia atoe ushuru. Kwa hiyo serikali ilishasema mambo kama yale, waacheni wakina mama wauze vitu vyao, hakuna kuwanyanyasa. Na jambo zuri ni kwamba badala ya kuuza kwenye jua, serikali ya kijiji itafute utaratibu wa kuwawekea mabanda mazuri, wauze kwenye kivuli ili wafurahie serikali yao. Mapato yanayotokana na 20% mnaangalia wapi tuwawekee soko kidogo, na uweze kwenda kuweka soko sehemu isiyo na watu. Yaani wewe unasema tumetenga eneo la soko, halafu unaenda huko nyuma uwani unaenda kuweka soko. Sasa binadamu wako hapa, wewe unaenda kuweka soko huko, nani ataenda kununua huko? Kwa hiyo tunataka serikali wahudumie wananchi. Serikali na maagizo mengi. Serikali kwenye wilaya yetu tumekubaliana mambo makubwa matatu ya mwanzo. La kwanza, tuna upungufu wa madawati 3360 na tumetoa maagizo kwamba kila kijiji kitengeneze madawati matano tu. Tutapata madawati 520. Tutapunguza changamoto ya madawati. Na agizo hilo utekelezaji wake ni mwisho wa mwezi wa 9. Inapofika Septemba 30, kuanzia tarehe 22 ya mwezi huu wa 9, tumetengeneza timu kutoka wilayani ambayo itasambazwa kwenye vijiji vyote kukagua utekelezaji wa maagizo ya serikali. Tunataka wananchi mtoe ushirikiano wa kutosha kwa watendaji wa vijiji na wenyeviti wa vijiji ili madawati matano yatengenezwe. Tukiwa kwenye kijiji, nimeona hapa taarifa inayoeleza upungufu wa madawati. Kijiji cha Kasu kina upungufu wa madawati mangapi, mtendaji? Mtendaji hayupo. Kwa hivyo kijiji kinalazimika kushirikiana na serikali, wananchi kutengeneza madawati matano. Halafu tumekubaliana kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa, vyumba hivyo havitajengwa na John Pombe Magufuli, vitajengwa na wananchi wa Kasu. Kwa hiyo kama shule yenu ina upungufu, na nyie mmesema hapa, mmeomba sekondari muitumie kwa muda wakati mnatengeneza tofali zenu, kwanza nawapongeza kwa sababu wananchi lazima wajitokeze kusaidia juhudi za serikali. Serikali haiwezi kumaliza kila jambo. Serikali ni nyie ambao mmeichagua. Nyie lazima mshirikiane na serikali kuhakikisha madarasa yanajengwa. Na tumetoa azimio kila kijiji kiwe na benki ya matofali. Halafu mnaomaliza kwa wakati, na zoezi hilo mwisho wake ni mwezi wa 10 tarehe 30. Tutakagua kila kijiji, na nimepanga timu yangu vizuri kweli kweli, kwa sababu kazi ya mkuu wa wilaya ni kama kocha. Kocha maana yake unakaa kwenye dawati la ufundi, unaangalia timu yako inavyocheza uwanjani, halafu ukiona mchezaji mmoja amezembea, unamuweka pembeni, unaingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo tutachukua hatua dhidi ya wale wote ambao wanachelewesha na kuzembea kutekeleza maagizo ya serikali.